Subscribe to. Enjoy.
Ikiwa ni sehemu ya pili katika kitu kizito na kitawasi wa Fighters, sehemu ya pili, tunazidi kusonga mbele zaidi. Haya, pale tulipoishia tunaanza tena.
The gods have finally spoken.
Anasema mwisho binti na kuileta habari, anasema miungu mwisho imeongea. Hem, tuambie beauty of the gods.
What did this?
Miungu imesema nini baada ya kifo cha Ezemo? Tuambie.
Uduma was killed by the gods.
Anasema Uduma ameuawa na miungu. Eh? Hapana. Kwa nini?
Impossible.
Mortals don't question the gods.
Ina maana unamuuliza Mungu swali?
Uduma died because he disobeyed and
Uduma amekufa kwa sababu kuna jinsi alivunja masharti. Na miungu imesema kwamba mimi ndiye nitakayeweza kuongoza hichi kijiji sasa. Nitatoa utabiri. He!
Did you hear that?
Umesikia hicho mfalme?
Such has never happened in this
Imewezaje kutokea kitu kama hichi? Mtoto wa kike kuwa Izemo?
chief priest to have
Tena laana kubwa hii. Hakuna kitu kama hicho.
Millinelu.
Hili Neelu amesema aelewi hiyo.
delivered.
Anasema mimi nilichonileta hapa ni kuleta majibu tu, sikuja kudiscuss chochote na nyie. Mimi ndo nitakayetoa taratibu zote za miungu, kitu ambacho hajawahi kutokea hata siku moja. Walishangaa wazee, hichi kitu sio cha kawaida.
Millinelu.
Mili Neelu.
You are the beauty of the god.
Baba alitafuta muda wa kuongea na binti yake.
As the
We ni beauty of the god, sawa?
Why? You and your elders doubt me.
Kwa wewe na wazee wako mnanipinga, sio?
Not a question of anybody doubting.
Anasema ile ni sio kwamba kuna mtu hata doubt juu yako, lakini limekuwa ni swala la kila mtu.
You cannot be the beauty of the gods and the priest.
Haiwezekani kuwa beauty of the gods hapo hapo kawa tena ni Izemo, ni ngumu.
Complaining about what month? Besides,
Sasa miungu ndio imesema, kwani si miungu ndio inasema?
who give me the strength?
Ha? Miungu ndio imezungumza, mimi nimechaguliwa tayari.
That has never happened in the history of
Anasema hili jambo halijawahi kutokea kwenye historia ya kijiji chetu kabisa, katika miaka mingi iliyopita, kwamba mwanamke hashike nafasi mbili.
and the priest of always been a man.
Siku zote Izemo lazima awe ni mwanaume, sio mwanamke.
Sit
Mwanamke atabaki kuwa beauty of the gods basi. Sasa hili jambo ni jipya hili.
as the beauty of the gods.
Binti aliwaza. Sasa wazee wanataka kupata majibu.
Yes, the beauty of the gods.
The beauty of the gods. Hem, tuambie miungu imesemaje tena?
I greet you.
Na wasalimia.
With you also.
Nasi tunapokea salamu.
The gods have ordered that the remains of Uduma should be laid to rest.
Anasema miungu imesema miongoni mwa watu walioko ndani ya kijiji hichi achaguliwe mwanaume mmoja ambaye atakuwa Izemo.
He will be chosen according to tradition.
Lakini pia atachaguliwa kulingana na mila.
Augusta, that's exactly what
Hiyo ndio kitu tunataka kusikia sisi sasa. Eh? So mwanamke ndo tena Izemo. Ha, hiyo hapana. Sasa
no, so that he can give out this message.
tutatoa message kwa vijana wote.
To be defiled.
Anasema kunao masharti ambayo miungu itatoa, na kama masharti haya wataweza, yani atakayeweza kushinda katika hayo masharti, basi huyo ndio atakayekuwa Izemo. Sasa tuache hilo. Kwa hiyo mtoto wa kike da ni mwindaji mzuri sana, mara zote anapenda kuwa porini, anapenda ni hobi. Mrembo si haba, yuko bize bize kikazi. Ghafla nyuma yake kuna mtu alimtokea. Che!
Retrace your steps. The place you are heading to is not for mere mortals.
You mortals? The place I'm just
Sasa anajaribu kuongea naye, anageuka, anashangaa. He! Yasa alitoka Berenge.
My good people of Eziama Kingdom
Hizi ama Kingdom tuwasalimu sana, leo kijiji kimeitwa.
committed our chief priest to Mother Earth from
Anasema mkutano wetu huu ni
another one Will have to take his position.
Ni baada ya kifo cha Izemo. Ina maana mmoja wetu anaweza kuteki position hiyo.
My princess.
Princess wangu.
And our beauty of the god.
Pamoja na beauty of the god.
These are young men of Asia.
Nafikiri hizi ni njemba za hapa Izema.
To be chief priest.
Sasa bila shaka uende ukampata mmoja hapo ambaye anaweza kuwa chief priest. Hebu ileta yale masharti ambayo miungu ilikuwa imeagiza wewe utoe, atakayeweza kutimiza hapo ndio atakayestahili kupata hiyo nafasi. Hebu fanya mambo.
If you know that you've had carnal knowledge of a woman,
Kama unajua huna uzoefu kabisa na wanawake,
I hope you understand what
nafikiri mnaelewa ninachokizungumza, naongea lugha rahisi kabisa. Kama unajijua kabisa hauna uzoefu na wanawake.
My princess.
Baba na wazee wote wa Izema,
And elders of Eziama these young men will be under my
hawa vijana wote watakuwa chini ya utaratibu wangu.
their time and make their choice.
That is
That is tradition.
Na pia sihitaji kufanya jambo hili kwa haraka, nataka nifanye majaribio na inahitaji muda kumchagua yupi anastahili. Sasa wakaambiwa mfate, anaenda fanya mambo yake huko. Kwanza akauliza swali moja, kama unajijua hauna uzoefu na wanawake, binti huyo anapeleka kijiji kwenye matatizo makubwa sana. Wazee wanasubiria tu. Sasa mnakuja mmoja mmoja kwa zamu kwa mwanamke huyu. Huyu ndio ule Oshimiri. Alicheza Oshimiri udada. Balaa tupu huyu. Sasa sijajua anatafuta Izemo au anatafuta mume, sijaelewa. Kwanza anapita na kagua una uwezo kiasi gani? Umejaliwa au anachungulia una mali nyingi kiasi gani? Kilo 2, nusu kilo, robo. Ba mkubwa amekaza sura, anasubiria. Mama anapima uzito. Hii nusu hii.
Averagely,
Yaani ufai. Nenda. Ana nusu kilo huyu. Nataka kilo 2, 3. Likaja lizee likubwa mzee.
Greetings, my prince.
Nakusalimia please. Hapa mna cha kusalimiana hapa. Hapa ni kilo, ukiona kilo bas we tayari ni Izemo. Sasa naangalia huko nyuma. Bwana. So mbaya. Kidogo huyu huko nyuma anaridhisha. Sasa anakwenda kwenye kilo zile kilo. Kilo za wazee. Huyu safi huyu. Anaye kama kilo 2.5 hivi. At least hakuna aliwahi kufika uzito wake.
My name is Ikede.
Naitwa Ikede. Basi Ikede amepita.
Full of Eziama.
Sasa baadaye anakuja kuleta habari.
Today is a remarkable day.
Watu wetu wa Izema.
A new chief priest will emerge today.
Chief priest wetu mpya ambaye tumempata
Will make their choice.
From these young men here.
Ameweza kupatikana katikati ya vijana hawa wanaoonekana hapa.
Who is able to take this spiritual bag?
Atakayeweza kuweza kuchukua, atakayefanikiwa kushika ile begi la kichawi, huyo ndiye aliyepita.
So, young man, may so,
Kwa hiyo
young man,
vijana wadogo,
may you find favor, gods.
mnaweza mkafanya kitu kwa ajili ya miungu.
You can now come one by one.
Mtakuja mmoja baada ya mwingine.
Mantle now.
Sasa hivi atakayeweza kushika ile begi, basi huyo ndiye hasa amechaguliwa na miungu. Gusa baba. Pigwa shoti. Ha. Hehe. Kakosa. Shit. Kumbe mama anajua yale point ni nani. Najua anaicontrol miungu, uchawi anajua kuutumia. Kwa atakayepitishwa ni yule aliyemchagua yeye. Anagusa akapewa. Yuko anayesubiriwa. Ikede. Ikede ndo anasubiriwa. Ha! Sasa zamu ya Ikede. Ikede limekata si haba mzee. Napiga dume la ng'ombe peke yake. Fa mchezo nini? Ikede. Ikede. Akashika kile kijibegi kikamkubali. Ikede amepita ese. Watu wajaamini. Kwenu. Umuka kwenu. Hizima kwenu kwenu Kavunja kwanza kwanja. E bwana. Ala. Ala. Kapata ugali wa bure. Basi ndio hivyo. Amepita kwa kura nyingi sana. Kashinda. Miungu imempokea lakini si miungu imempokea.
Leave the mantle.
Na mti? Kamata mti. Mnao kamkubali. Basi huyu ndiye hasa alichaguliwa. Anaitwa Ikede. Mambo yanazidi kuwa ni tofauti tofauti katika hichi kijiji kwa sababu kadiri binti anapowapeleka watu anawapeleka watu tofauti kabisa. Yote ni uzembe wa mfalme. Paka hapo hakuna anayetambua. Sasa anaomba Ezemo,
Thank you very much. I have come to congratulate you.
kwanza nimekuja kukupongeza sana katika ofisi yako mpya.
Thank you.
Niambia asante sana.
I'm indebted to you.
Yaani nashukuru.
Possible.
Yaani umenisaidia sana eti.
I want to also assure you,
Nahitaji nikuonyeshe kitu.
I will always be with you.
Na pamoja na kwamba wakati wote nitakuwa pamoja nawe.
I will teach you everything you need to know.
Nitakufundisha kila kitu unachohitaji kukifahamu.
I learned a lot
Nafahamu mengi sana tu.
before he died.
Na alinifundisha mengi Ezemo kabla hajafa.
Not understand.
Ha?
Feel free to ask me.
Na kama utakuwa na chochote unahitaji kujua, feel free to ask. Yani kuwa huru kuniuliza chochote kile.
I will be on my way now.
Okay. Naondoka. Alafu usisahau najua baadaye. Naelewa. Ezemo anaelewa kwamba kilichotokea pia mwanadada anahitaji mambo mazuri. Kwa hiyo Ezemo anajua wakati fulani zile kilo zilikuwa zijapimwa bure. Anamsindikiza kwa macho tu. Kweli nyota bahati mdondokea ba mkubwa, anasema Mungu wangu. Mimi ni noma.
Yeah.
Haya, siku zinazidi kwenda, mambo yanazidi kubadilika. Sauti haipo tena. Sasa watu wakaanza kulalamika, hali imebadilika, miungu imeanza kuleta mapigo.
Amadi.
Hamadi,
Fengako.
huwezi kuamini eti mtu unahangaika asubuhi mpaka jioni upate hata kipisi cha muogo. Yaani shamba, hebu angalia. Eti ndo vimiogo nimepata shamba, shamba nimelima kwa gharama zote.
Laana imekuja kwenye kijiji chetu, vyakula hakuna tena, ukame.
Sando, even me, my
Tena basi bora hata wewe, hata mimi vile vile.
for my family
Nimejitahidi kuhangaika mwaka huu wote, lakini sijavuna hata kitu.
to complain.
Hii jambo lazima si kawaida, kutakuwa kuna shida imejitokeza. Lazima tupeleke hizi habari kwa mfalme. Mimi mwenyewe hapa naelekea kwa mfalme. Na mimi naenda huko kwa tundani. Watu wanakwenda kushtaki kwa mfalme, ala. Kwa nini mambo haendi vizuri mashambani?
Is it that anger in your voice?
Jamani tulieni.
What is the Ifenga?
Mbona mna hasira namna hii? Anambia ni njaa eti, sio hasira, ni njaa.
Farmers.
Of course I know.
Nafahamu kwamba mmelima.
Hunger has crept into our land.
Sasa tunashangaa njaa zimekuja kuingia kwenye mashamba yetu. Tunavuna hewa, hakuna kitu tunapata.
Your Highness, putting it straight, our crops yield we are very poor.
Mfalme,
Very poor.
yaani kwa sasa kijiji chetu kinaelekea katika umaskini, umaskini mkubwa. Tunataka kujua huu umaskini unasababishwa na nini?
To know.
Vyakula vina kwa nini hakuna kama miaka mingine?
We went there to harvest. To harvest.
Tunakwenda kuvuna, ndio kitu tunavuna hii. Hii ndio kitu tunavuna. Eh?
The result.
Sasa hili swala hatuwezi kunyamaza tukafia ndani. Lazima tuweze kujua solution. Shida ni nini? Huenda kuna shida. Hata kipisi cha muhogo.
Okay.
Okay.
All right.
Sawa.
I have heard your complaints.
Nimepokea mashtaka yenu.
We will inquire from the beauty of the gods. What
Nitakwenda kuongea na Beauty of the Gods na atatueleza ni nini ambacho kimetokea, kwa nini miungu imekasirika na hata sasa hatupati vyakula kwa wakati.
land in this
Nachoomba tuko sasa, hebu tulizeni hasira.
Back soon for answer.
Bwana, sisi tunakwenda, tunataka majibu yaliyo sahihi. Tutarudi tena. Yeye mfalme kabidi aende sasa kwa Beauty of the Gods, yule bibi awape habari.
Igwe, Igwe, there's trouble.
Igwe, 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 kuna shida.
There's trouble.
Oh yeah, what is it?
Sasa nini tena unataka kuniua? Shida gani tena?
They are revolting again. They are revolting. Oh. Any news from the beauty of the god?
Kuna habari nyingine zimekuja. Hakuna habari zote tumezipata kutoka Beauty of the God. Mara bibi huyo. Maana kule shida, njaa, watu wanazidi kufa.
Pleaded with the gods. I have cried and I have begged.
Anasema nimepiga magoti, nimelia na kulia, lakini miungu haijaniambia chochote.
They just stay silent.
Imekaa kimya tu. Hapana.
No, my princess.
Hapana princess wangu.
The beauty of the gods.
Ukiwa kwamba Beauty of the Gods lazima uwe na majibu sahihi.
Let them talk to us.
Hebu jaribu kutuambia nini kilichotokea.
Please.
Tafadhali.
The beauty of the gods, please.
Beauty of the God tunategemea kwako tu sasa, ndio sauti inapita kutoka kwa miungu tupate kupata majibu. Watoto wetu wanakufa na njaa.
Honestly,
Anasema ukweli ni huu.
I am greatly troubled myself.
Hata mimi mwenyewe nimeingia kwenye matatizo. Nitajaribu kuongea na miungu tena.
Until they change their minds.
Huenda nikapata majibu mengine.
I will try my best.
Tajaribu tena na tena.
I will try my best.
Ase.
Yeah.
Wazee wanalia. Hali imekuwa ni tete. Mambo yalizidi kubadilika kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Kuku wanakufa kufa tu ovyo. Wanyama wanakufa bila sababu za msingi. Njaa inazidi kukithiri mashambani, hamna chakula na bado wanyama wanaowafuga wanakufa. I say, imekuwa ni gumzo mtaa mzima. Shida. Ehe. Wazee wanaamini kabisa kufa kwa mnyama au ndege pasipo sababu za msingi huenda kuna sababu. Haiwezi kutokea hivi hivi tu. Kuna wazee wawili mzee wana visebengo hawa, ndio virero wa kijiji. Ikitokea shida tu lazima wakimbie kwa mfalme amletee noma. Kuku zinakufa kufa ovyo. Hii. Ehe. Haya.
Leo anakuja kwake, kuku zimekufa sawa. Kilichomletea shida kubwa, kuna kambalelo kalikuwa pale mekafunga kambuzi, mbuzi mtoto kafa.
Hey!
Hey!
Amadi.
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 Ewum. My God.
Mbuzi wangu.
Kedu ife m ga-akọ?
Hey!
Amadi, kedu ife m ga-akọ? Nnukwu arụ. This must stop. It must stop.
Lazima ili liishe.
You need to die of hunger and starvation.
Itawezekanaje wanyama wetu wanakufa bila sababu?
Saw this. Osondo. If Igwe did not give us,
Osondo, kama Igwe hajatupa majibu, leo atatoa majibu.
I cannot bear this.
Siwezi kunyamaza. Twende, twende. Twende kwa Igwe, twende kwa mfalme. Haya. Wamekuja.
Where is his hand?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Your Highness.
Mfalme.
Yes, ma'am.
Ndio.
Your Highness.
Mfalme. Oh, Amadi.
What has happened?
Shida ni nini mzee?
Are dying off.
Mbona wanyama wetu wanakufa bila sababu?
If other villagers decide to keep quiet, we must speak.
Kama vijiji vyote, watu wote kijijini watakuwa kimya, sisi hatuwezi kunyamaza bana. Hatuwezi kunyamaza kabisa.
Please, please, my
Tafadhali jamani, watu wangu sikilizeni.
Calm down.
Tulieni.
Calm down.
Tulieni.
The princess and the beauty of the gods said that the gods are...
Princess au Beauty of the Gods aendelea kuzungumza na miungu.
But I know that shortly.
Najua kwa kifupi kwamba
and something positive.
lazima kuna jambo si sahihi limejitokeza.
Kedu ife m ga-akọ?
Ife ngako.
Please.
Tafadhali. Naombeni mtulie. Subirini majibu. Waliondoka. Mfalme anazidi kupata shida. Kuisikia sauti ya miungu vibaya na kufanya mambo kwa akili zao imeleta madhara makubwa. Sasa rudi tena kwa tuambie watu, mimi nasumbuliwa, watu wanataka kunila nyama.
Refuse to hear. And all you keep telling me.
Sasa unakaa kimya unasema miungu haizungumzi, miungu haizungumzi. Nitakuelewaje mimi?
What do you want me to do? What do you want me to do?
Unataka mimi nifanye nini?
Do you want me to beat the words out of their mouths?
Nini unataka nifanye? Niongee kitokacho katika kinywa changu?
I cannot challenge the gods.
Siwezi kushindana na miungu hata kidogo.
I am just a mortal.
Mimi ni mtumishi tu na ni mtu kama mtu kama watu wengine.
I can
Nasubiri sauti.
I can't fold my arms.
Mama na mzee anasema siwezi kukaa hapa nikasimama, watu wangu wanazidi kufa na njaa. Eti kwa sababu tu wewe umekataa kutoa majibu. Nitafanya kile ambacho mimi naweza kufanya kama mfalme ili kusaidia watu wangu wasife na njaa. Sasa anataka atafute njia mbadala. Binti akamchukia sana babake. Sasa mfalme anataka atafute njia ya ziada. Atatafuta njia gani ya ziada? Sasa matabia ajabu ajabu pale kijijini yanaendelea kama kawaida. Sasa leo kuna bodyguard mmoja yuko na mpenzi wake bana, wanapiga mastori.
It's just that
Mara kuna binti mwingine akapita. Sasa eme uongei, shida yako nini?
When you brought me out of the palace.
Umenitoa nje ya ufalme nileta hapa afu sijui unaongea nini hata. Eme. Hujui kusema? Hujui?
Eh?
Eh?
Of a man are you?
Hujui kusema wewe?
In the palace you said walls have ears. Answer me, those walls have ears here? Are there walls that have ears here, Uche?
Niambie Uche, nini kinachoendelea? Sasa kuna binti moja anachungulia chungulia kule.
as if you are angry.
Najua una hasira lakini
I'm sorry.
samahani
I've done something wrong.
kwa hayo yote yalitokea.
Maybe you should go back to the palace.
Labda turudi. Pumbavu, niambie.
Nothing.
Umenitia nini hapa? Sikuelewi.
Anybody in the clothing of a man that lacks the potential to walk up to a woman he has feelings for and to express his emotions for, eh? I describe such a man.
Sasa anakuja juu kwamba iwezekani. Yaani mwanamke anapotaka chochote kwa mwanaume lazima apatiwe.
I'm going
Sasa nashangaa ni mwanaume gani wewe wa ajabu namna hii?
Please.
Tafadhali bana, please. Kuna shida imeingia hapa kijijini, wanaume hawako vizuri. Balaa mpya. Sasa jamaa anashindwa aseme nini kwa mpenzi wake.
How come you read my mind?
because I am not blind.
Kwa sababu mimi sio kipofu. Ha? Naona. Nahisi huenda kwa kuna mwanamke mwingine umempata. Ndio maana una mpango na mimi.
Siku ngapi hujaenda nyumbani? Akapiga, naomba mke wangu. Nakupenda eti. Ni vile tu basi elewi nikoje. Eh? Mara kuna mwanamke mmoja anakuja huko. Hey. Hey.
Wonder why some people
Yaani nimewasikia muda wote
and claim what does not belong to them.
mnachokiongea.
Ndidi,
Ndini? Mmekosa mahali popote pa kwenda kukutania, mmeona hapa ndo mahali pa kukutania, eh?
if you stay here,
Haya. Mama kaona labda pengine hao wanajuana. Hawa ni wapenzi tu, hawajafunga ndoa la nini, lakini sasa ujana ujana ule. Ila huyu jamaa naye ndio hivyo sasa. Hawezi. So yeye tu. Imekuwa ni kama laana hapa kijijini. Wanyama wanakufa, wanaume wako vizuri, shida. Miungu imeamua kutoa adhabu kali. Sasa suluhu ya mambo yote haya ni nini? Sasa usiku mmoja,
I don't understand it.
come on, Uche. Don't pretend as if you don't know what I'm talking about.
Uche, tafadhali usijifanye kama vile hujui chochote kinachoendelea hapa. Usiku ndo huu.
Is any problem?
Kwani kuna shida? Kuna shida eh?
Now tell me, Uche.
Hem, niambie Uche.
See, in a woman does
Na kuona na wanawake wengine labda ndo sababu, ha? Labda mimi sifai ndo maana hata nikija huna hata mpango na mimi. Jamaa hawezi.
Uche, I'm not okay.
Mimi siko vizuri, unajua kabisa siko vizuri, siko vizuri kabisa. Na sio kwamba hata leo uko zamu tu basi umeamua kuvaa ile kofia ukae tu hapa onekane uko zamu, lakini mimi najua uko zamu. Ha? Uche, please. Uche. Toka hapa.
Okay. You know it is a taboo for a woman to test her love.
Tafadhali niko kazini. Niko kazini. He?
Uche, I disagree.
Uche jamani. Muda kama uko kwani kuna nini kinachoweza kutokea?
Ego.
Akamba Ego.
Please leave.
Tafadhali naomba uondoke. Naomba uondoke eti.
I said leave.
Toka!
I said leave.
Nimekwambia ondoka. Le. Mzee mkubwa take mazo. Alifanya yuko busy na kazi kweli. Kumbe sio hivyo. Ni shida mpya imeingia. Sasa leo mama alikuwa akiongea na binti yake.
Because the people of this land are crying
Unajua ni kwa sababu watu hii ardhi wanalia
for the recent events that happened.
kwa kila kitu kinachofanyika kinaenda tofauti. Unajua maswali kama haya wewe ndio ulipaswa kuyajibu. Sasa nahisi kuna kitu ambacho si sawa.
What is it?
Em, niambie.
Mother,
Mama,
it is not in your jurisdiction to interfere with the affairs of the gods.
Alimama, si jukumu lako
And please,
kutilia mashaka ya mambo yanayofanyika katika masuala ya kimiungu. Tena tafadhali sana nakuomba.
your words carefully.
Kuwa makini sana unapozungumza maneno na mimi. Yaani ya maneno yako chunga.
I will be forced to a decision that will make you.
Naweza nikafanya maamuzi ya kwa nguvu alafu ukaona kitakachotokea.
So please, I will appreciate it if you do not talk to me about this issue again.
Tafadhali kwa hiyo. Ninaomba tukubaliane kwamba hatutaongelea hii issue mimi na wewe tena.
The beauty of the gods.
Mama anasema ni beauty of the gods.
I am your mother.
Na mimi ni mamako.
And I be your mother.
Na mimi ni mamako, nitakuwa mamako pia.
Yes.
Nje ya mambo yote bado na sababu za msingi za kujaji kile unachokifanya. Funga mdomo wewe mwanamke.
Don't dare me, mother.
Usithubutu kunidharau mama. Tafadhali sana. Sasa huku mfalme ilibidi aje moja kwa moja kwa Izemo naye. Maana sasa hana majibu kule. Izemo analetaje mkwara? Hana kitu anajua, ni mbulula mbululu. Ni kucheka tu hapo, hamna kitu anaelewa.
Mfalme anasubiria majibu.
Anụ mkpara nkụ. Your Highness.
Mfalme, subiria, huko anacheka.
Abuke! Abuke! Abuke!
You have never disappointed me.
Avuke. Anajua haiwezi kukataa miungu, lazima tamjibu. Miungu imekaa kimya. Anaendelea.
Your Highness,
Mfalme,
I have pleaded with the gods,
nimejaribu kukaa na miungu, lakini bado haijajibu.
but they refuse to speak. Just we exercise
Patience, Your Highness. Here you say patience. Patience, Your Highness. Patience.
Tunataka kusikia miungu ikizungumza. Niitie Mungu niongee naye. Niitie hiyo miungu niongee naye live. Mimi ni mfalme na jukumu hilo na haki hiyo.
When the palm
Itoke iseme kwamba nini kinacho watu wangu wanakufa.
will not wait until everybody is perished. Patience, Your Highness. Gods will speak.
Miungu imekataa kutoka. Subiri kidogo.
I can hear you.
Abuke!
Aendelea kusubiria miungu itoke, make kuna uwezekano miungu itoke izungumze na mfalme. Kwa wamekuja hapa kwa messenger, amuitie sasa.
Yes, Your Highness.
Yeye asikie live. Ana uwezo huo sasa ni mfalme.
I have something.
Subiri kidogo mzee, kuna kitu umefanya.
Your Highness,
Mfalme,
I have something
kuna kitu
to reduce your pressure.
nataka nikupatie.
Ezemo.
Ezemo, nimekuja hapa kusikia sauti ya miungu ikizungumza na mimi.
To hear.
Your Highness!
So kunipa vitu vitu vyako. Mfalme.
Patience, Your Highness.
Subiri kidogo mfalme.
God of my ancestors, why?
Sasa kwa nini majibu yangu mimi sipati? Kwa nini sipati majibu? Nimekuja kuuliza kuhusu habari ya watu wangu. Hey. Hakuna majibu. Mambo yanazidi kuharibika. Wanaume ndio hivyo, hawawezi tena shughuli. Mashamba hayatoi vyakula, wanyama wanakufa bila sababu. Sehemu ya pili ya picha hii inaishia hapa, lakini sehemu ya tatu ninayo. Nini kinakuwa na kutokea? Twende sambamba. The War Fighters, sehemu ya pili ndio mwisho. DJ Mafi kama kawaida.